Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
تبجيلكم وعلى كل من يستمع إلى جاجات ونبرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والبقاء والدوام لله والفناء لغير الله. فيا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بغير فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تأيسن فإن الكافي الله. إذا بليت فافت بالله وارض به، فإن الذي يكشف البلوى هو الله. والله يحدث بعد العسر ميسرة، لا تجزعنا فإن صاني الله. والله ما لك خير الله من أحد، فحسبك الله في كل لك الله. وإن لم تتوكل على الله حق توكله لم يكن هنالك خصمك سوى الله. وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقاء الله. صلوا على رسول الله. Baada ya kumshukuru Allah Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametupa uwezo wa mimi na wewe kuwa tunapumua kwa hii nyakati, kwa sababu huu wakati ambao tunazungumza, rudisha kumbukumbu yako nyuma, kuna watu wanaandaliwa utaratibu wa kupelekwa chini ya ardhi. Kuna watu walitamani wawe katika hii dua lakini hawakufika, japokuwa wamelipia. Wakati ulipofika wao wamekamatwa na maradhi. Sisi tunapaswa kushukuru kwa kusema walau alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani ziende kwa mkubwa wa mitume, Mtume Muhammad, Imamu, yeye ndiye mkubwa wa mitume wote. Na tunaposema tuna ushahidi. Ala ta'lam anna Allah lam yunadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismihi almujarrad, bal waqad nada ala kulli anbiya'i bi asma'ihi almujarrada. Faqala tabaraka wa ta'ala: ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuh ihbitu bisalam minna wa barakat, ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya, ya Musa la takhaf, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. فلما أراد أن ينادي على الحبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم قال تبارك وتعالى: يا أيها النبي ربك ينادي بمحبة رسول الله عند الله. لم ينادي رسول الله صلى الله عليه وسلم باسم محمد والله في قول القرآن من الفاء إلى الناس. قال تبارك وتعالى: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. Qur'ani nzima herufi 322,373, maneno 79,440, sura 114, aya 6236. Hakuna aya hata moja Mungu alimuita ya Muhammad, hakuna. Bali alipotaka kumuita alianza kumpa heshima, akasema ya Rasulullah, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir, kwa sababu heshima ya kwanza kutoka kwa Allah kwenda kwa mtume wa kwanza kumheshimisha Mtume Muhammad ni yeye Mwenyezi Mungu aliyemuumba Mtume Muhammad. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Geita, Sheikh wetu tokea zamani sana, leo umekuja hapa, Mwenyezi Mungu akujalie. Pia katibu wa mkoa wa Geita BAKWATA, ndugu yangu pia Mwenyezi Mungu akujalie. Lakini tajiri wa wahadhiri na mashehe tunaye hapa, tajiri, yeye ni tajiri wa sisi, Chief Kiumbe. Watu walikuwa wamfahamu, lakini mimi nimesafiri sana kwa pesa yake ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sio mimi tu, hata sio, yani vijana wote unaoona Sheikh Sharifu sijui nani, tumepita kwenye mkono wake na anatumia pesa yake. Na unaweza ukaona ametumia gharama ya ndege kutoka Dar es Salaam, lengo ni kuja kushuhudia dua ya ngamia. Huyu ndio Chief Kiumbe ambaye aliamua kuacha kudhamini mziki. Watu wanakumbuka zamani ulikuwa unasikia anaimba Chief Kiumbe ndio huyu bwana, lakini aliacha kama na mimi nilivyoacha. Maana mimi nilikuwa nacheza mama na Bella, ai, vitu vya hovyo kabisa. Maana leo kuna miziki ya ajabu ajabu, unakuta mtu mzima anacheza baby nikikukumbuka na bado na haja. Sasa una bado na haja vipi wewe?
Kwa hiyo shekhe chifu ameacha ni bosi, wallahi alhamdulillah, Allah ampe umri mrefu. Kwenye dini hasiti kutoa pesa. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na familia yake. Lakini Sheikh Abu Jadal mwalimu wangu kwa sasa ananolewa hapa, ni shekhe mmoja alhamdulillah, Mungu amemjalia, amemwekea ziada ya elimu. Kwa hiyo karibu shekhe wa mkoa. Baada ya kumshukuru Mungu na kumswalia Mtume Muhammad, naomba munisikilize, muniazime masikio yenu. Semeni inshallah. Au nikae? Naomba mniazime masikio yenu. Hapa kuna mambo mawili nitakuzungumza ya faida. Jambo la kwanza, angalia hapa tunapokaa. Unaona hapa hizi ni turbani. Tukimaliza leo tukikaa wiki moja zimechanika. Kwa hiyo kila tunapotaka kufanya jambo kubwa tunakuwa tunalazima kuingia gharama. Ukija kwenye kituo cha Abu Jadawi pale nyuma BAKWATA Mwanza, utaona amepiga bati eneo kubwa mfano wa hili, na amenyanyua kuta kiasi kwamba kinakuwa ni kitu cha kudumu. Sasa hapa ingekuwa ndio wachungaji wanapatumia hapa, sio bati tu, mpaka umeme, mpaka taisi, mpaka simenti, kwa sababu Wakristo alhamdulillah wanajipenda sana. Waislamu si watukani, na mimi ni Muislamu vile vile. Sisi inshallah ni nyingi sana. Unasema inshallah tutafanya. Na ndio maana unaona Wakristo kwenye kutoa sadaka wanatupiga bao mno. Wenyewe wanaimba tu, wala watumii nguvu nyingi. Toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Zinamiminika hela, lakini za Waislamu mpaka uwatishe. Kaburini kuna nyoka 7, mtu anashtuka. Sijui tumerogwa na nani sisi wallahi. Kwa cha kwanza tunataka tufanye harambee kubwa, semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Hii ni kwa faida yako wewe. Kama hapa pangekuwa jua saa hizi leo, sijui ungekaa wapi. Lakini hizi turubali unaona kabla ya kuletwa hizi kuna ambazo zilikuwapo zimechanika, ndio itakuwa kazi. Kwa nini tusiwe kibati? Tunapopata matukio makubwa kama haya lazima tuyatumie. Tena Waislamu nyinyi mnatakiwa kuwa kipao cha mbele, yani mnatakiwa kuwa mwanzo kuliko mtu yeyote. Lakini kuna mtu kutoa sadaka anaanza sadaka yangu mimi sina hela kwa kweli, lakini saluni anaenda. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, wakati tunajenga kituo cha shekhe pale Mwanza, nilikuwa nasimamia sadaka mimi, nisikilize vizuri. Akaja mama mmoja akasema, mimi nitatoa bati 5, lakini shekhe, mimi ni muuza vitumbua, pamoja natoa bati 5, naombeni dua kwenu, hali yangu ni mbaya. Tukamwambia sawa, matatizo yako nini? Akasema mme alishakimbia mwaka wa 16, aliniachia watoto 5, 4 wamekufa, nimebaki na mtoto mmoja yuko form 4, sina cha kumlisha, nadaiwa, nataka kuuza nyumba ili nilipe deni la watu, lakini sina biashara ya kupata shilingi milioni 8 ninazodaiwa, lakini Allah akitaka mimi nitapata. Nikamwambia basi usijali, midhali umetoa sadaka hii ni kafara, kaa chini tufanye dua. Hapa kuna watu ukiwaambia kaa chini tufanye dua hawana imani. Ndio maana humu utakuta kuna watu wamevaa hirizi. Nasema uongo? Anaitika amin huko amevaa hirizi. Amin. Tena inapumua. Mtu ukimwambia tia nia, muombe Allah unachotaka, utaona anaanza yeye Mwenyezi Mungu. Nilienda kwa Sheikh Juma aliomba ola. Nikaenda kwa Sheikh Abdalla akaomba. Hivi utanipa kweli? Haya Mwenyezi Mungu, naomba unipe pikipiki au bodaboda. Unasema bodaboda. Mwenyekiti wa mtaa mwenyewe bodaboda hana, mimi ndio nitapata. Shida ni imani. Shida ni nini ndugu zangu? Imani. Mungu anaweza akakupa pale usipotarajia, kwa sababu wewe unampa. Haya maneno alimjenga yule mama, tukamfanyia dua akaondoka, katuachia zile bati. Siku ya 11 anakuja anacheka, shekhe, nimekuletea mbuzi. Shekhe huyu hapa, mpe shekhe mbuzi. Nini imetokea? Anasema yupo mtu mmoja ambaye alikuwa Omani, alikuwa ananisaidia sana, tukapotezana zaidi ya miaka 8. Jana amenipigia simu na amenitumia pesa dola 2000. Takbir. Dola 2000 ni milioni ngapi? Ukiwa unatoa na Mungu atakupa zaidi. Ukiwa ni bahili huwezi kupata. Mimi najua wanawake wewe hela mnazo. Sema hela zenu nyinyi za kutunyanyasa sisi na mtatuua.
Unakuta mimi yule baba yule namlisha, namvika, kila kitu kwangu, nitamnyoosha. Sasa mpaka wewe utangaze. Kwa nawaomba kwa ajili ya Allah, semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Sikutaka kupita kwenye kona kwa sababu muda umefanya nini? Umetuacha na tuna dua ndefu. Na waombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walau tumekosa tupate shilingi 1,500,000 kwa ajili ya ununuzi wa mwanzo wa bati. Sio shughuli ndogo hii. Ndio maana kuna shehe mkoa. Shehe wa mkoa wa Waislamu maana yake ni kiongozi wa Waislamu katika mkoa huo. Kuna katibu, kuna chifu huyu. Watu wameacha kazi hii, sio shughuli ndogo. Sikulazimishi. Ukiona kutoa 10,000 unaibiwa, kaa nayo. Kuna watu hamjaumbwa kutoa sadaka. Nyie mmeumbwa mambo ya saluni, uvae kimini, wanaume wakuite, utasikia na bado nitawanyoosha. Utamnyosha nani? Unajinyosha wewe mwenyewe. Kwa tutafanya dua, semeni inshallah. Lakini dua ambayo nitakaifanya ni fupi. Dua hii nitafanya mimi kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu awalainishie riziki wale watakaosimama kuja kutoa. Lakini kabla hawajaja kutoa, Mungu awakubalie maombi yao kwa kuwakinga na maradhi aina 7 yenye kudhalilisha. Dunia sasa tuna ugonjwa, maradhi ya mlipuko kama vile kansa, figo, ini, homa ya ini. Haya maradhi mimi na wewe tukiyapata tunakufa. Au nasema uongo? Hivi wewe na mimi tumwe figo, ndugu yangu. Figo tiba yake ya kawaida tukwenda kusafisha kwa wiki hospitali ni 600,000. Mimi na wewe tumwe figo, tunakufa bado tunaona. Ndio tunaita maradhi ya mlipuko. Omba sana Allah siku akuondoe duniani hajakupa haya maradhi, kwa sababu unaoza aliyakuwa ukiwa mzima, watu wanakuona wana hamu ya kukusaidia, wao pia hawana uwezo wa kukusaidia. Omba sana, na katika kuomba, omba ukiwa unatoa kafara. Kwa hiyo tutaomba hiyo dua, Mwenyezi Mungu atutafutie watu wachache watakaolifanya hili jambo. Semeni amin. Semeni insha Allah. Sijasikia, semeni insha Allah. Sijasikia, semeni insha Allah. Hatua ya kwanza nitaomba watu 50, semeni insha Allah. Na hii dua nitaomba kwa ajili ya watu 50, semeni insha Allah. Awe Muislamu awe Mkristo, midhali ana mapenzi na kituo hichi, anataka kuchangia ujenzi wa kibanda tupige bati, naomba watu 50 ambao Mungu amewaruzuku riziki ya shilingi 10,000. Watu 50 ni shilingi 500,000, wakati tunaitafuta shilingi 1,500,000. Semeni inshallah. Weka mkono wako hapa, mkono wako wa kulia weka kwenye paji lako la uso. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu amzuie ibilisi asikuziwi kutoa pesa hata kama unayo. Sema laqatu sihra kulla sahir. Sema laqatu sihra. Toa sauti, sema laqatu sihra. Ninaunyofoa uchawi. Kulla sahir, wa kila mchawi. Laqatu sihra kulla sahir, na unyofoa uchawi wa kila mchawi. Laqatu sihra, na unyofoa uchawi. Kulla sahir wa aqidi kulli qaidi, na vitimbi vya kila alofanya. Billahi alladhi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa huwa, hakuna Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa isipokuwa yeye. Bi asma'illahi alhusna, kwa jina lake, kwa majina yake Mwenyezi Mungu ninamuomba anifanye mimi kuwa mmoja katika watu watakaochangia. Aya, shusha mkono, nyanyua mikono juu, tufanye dua. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Naomba utoe sauti itike. Sema amin. Sema amin. Allahumma inni as'aluka bismika al-murtafi' alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika. Toa sauti. Allahumma inni as'aluka bismika al-murtafi' alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika wa tu'limu safiya min ahbabika naqubika shaytan min qulubina qubasa min haula fa anta al-hannan al-mannan al-qadim al-hisan ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fi al-ardi la ilaha fihima ghayruka wa anta jabbar wa anta jabbar wa anta jabbar man fi samawati jabbar fil ardi la jabbar fihima ghayruka qudratuka fil ardi qudratuka fis samaa wa sultanuka fis samaa sultanuka fil ardi innaka ala kulli shay'in qadir innaka ala kulli Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, as'aluka bihurmati Taha wa Yasin al-Muzammil ya Allah, as'aluka bihurmati Taha wa Yasin al-Muzammil ya Allah, as'aluka bihurmati Taha wa Yasin al-Muzammil ya Allah. Alhamdulillah, Mola wetu subhana. Mola, mikono tumenyanyua, shida na dhiki zetu wewe wazijua. Tukubalie hii dua iwe kun fayakun. Ilahi, tunakuomba utukinge kwa kila atakayesimama kuja kutoa, mkinge na maradhi saba yenye kudhalilisha. Ya Rabbi, kila atakayesimama kutoa katika watu 50 mpe mema duniani na kesho akhera. Tunakuomba kwa sababu wewe ni mwenye uwezo. Umemuumba Nabii Adamu akiwa hana baba wala mama, lakini akasurvive na wewe ukamfanya kuwa mkubwa. Allah, ukamuumba Hawa kutoka katika ubavu wa Adamu. Mwenyezi Mungu ukamuumba Nabii Isa akiwa na mama wala hana baba. Allah, ukamuumba Mtume Muhammad akiwa na mama na baba, lakini ukamfanya mkubwa kuwa mkubwa wa manabii. Nasi tunakuomba ya Rabbi, tutafute watu wachache watakaochukua dhamana kujenga kibanda chetu. Hawa watakaosimama wape mema duniani na kesho akhera, wakunjulie mikono yao ya riziki. Mkono utakaotoa sadaka yake jalie ndio iwe fimbo ya kupigia matatizo yake. Ilahi, tunakuomba tukiamini utatujibu. Kila atakayesimama ya Allah, mpe umri mrefu, mkinge na maradhi, mpe mwisho mwema kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Ilahi, ingiza nuru kwa kila atakayesimama, nuru itakayomfanya kung'aa mbele ya maadui zake. Ilahi, ingiza nuru kwa kila atakayesimama, nuru itakayomfanya kuwa shujaa mbele ya maadui zake, kama nuru uliyoweka ndani ya fimbo ya Nabii Musa, juu na chini, kulia na kushoto, usiku na mchana, asubuhi na jioni. Semeni astaghfirullah. Sijasikia, semeni astaghfirullah. Semeni astaghfirullah. Naomba watu 50 ambao Mungu amewajalia 10,000 10,000 wasimame kwa ajili ya banda letu. Nimemuona jogoo mkubwa anawika mbele ya mlango wa nyumba yako hii. Abi Auni ni mtu mwenye maarifa. Alipoona ameotewa ndoto ya jogoo, maana jogoo ni hatari. Ukiota jogoo usingizini hatari. Ukiota jogoo anakukimbiza au anakudokoa, ni bishara kwamba muda wako kuishi duniani umekwisha. Sio, mnanielewa nyie? Basi kuna watu watakimbia hapa. Mnanielewa vizuri? Sasa alipoambiwa jogoo ndio ameona kwenye usingizi, ameona akaona hapana, acha niwafuate watu ambao Mungu amewapa karama za kujua ndoto. Akamfuata mtu mmoja alikuwa anaitwa Muhammad ibn Sirin, kaandika vitabu vingi sana vya tafsiri ya ndoto. Alipofika anasema fakaswa alayya tilka ruya, akafika anamuhadithia ndoto yake. Alipomhadithia ile ndoto, Abu Auni Dharabi akamwambia, la in sadaqati ruyaka, kama hiyo ndoto yako itakuwa ni ya kweli, satamutuna anta 34 yawman, wewe utaishi duniani kutoka leo siku 34 tu, hazitazidi. Kama hiyo ndoto uliyotewa itakuwa ni ya kweli, wewe utaishi duniani siku 34 hazitazidi. Kwa nini amemwambia kama hiyo ndoto uliotewa itakuwa ni ya kweli? Kuna vipimo vya kujua hii ndoto ina uhalisia wa kuchunguzwa, na kuna vipimo vinapima hii ndoto haifai, umeota lakini ndoto ya kipuuzi. Ndio maana akamwambia kama hii ndoto itakuwa ni ya kweli, utaishi duniani siku 30 na ngapi? Na 4. Na kweli alipoambiwa, kwa sababu bwana anamwamini Abi Auni, akaanza kutubia, wa mata faj'atin, na akafa katika muda ule ule aliambiwa na Ibn, kama kala Ibn Sirin, kama alivyoambiwa na Ibn Sirin. Watu wakamfuata Muhammad ibn Sirin wakamuuliza, kaifa istakharajta dhalika ru'ya, umepataje kujua tafsiri ya ndoto hii? Akawaambia min hisabi aljumali. Sitaki niende sana kwenye ndoto, lakini nini sasa tiba haya? Kuna uchawi Sheikh amesema taathiru alkharijia, taathiru dakhilia, akasema almushtarak, yani uchawi ambao unapiga kote kote. Uchawi aliposema taathiru alkharijia, maana yake ni uchawi ambao watu hawakudili na mwili wako. Kuna watu wengi mnalala mnakuta mmenyolewa nywele, nasema uongo? Umeamka asubuhi umetoa nini? Ndio taathiru alkharijia hii. Kuna mtu unakuta nguo yako imepotea katika mazingira, tena wengine ni nguo za ndani, usicheke, anaamka asubuhi tena akiamka asubuhi, hawaniwezi, chukueni na zingine, jeni mchukue, hamniwezi mimi. We muongo, watakudunda. Kwani mtume alirogwa vipi? Sikiliza historia, we ni bora kuliko Mtume Muhammad. Mtume karogwa na Labidi ibn al-Asam, Myahudi huyu. Walichukua nywele zilizobaki kwenye kitanda zikaenda kuzikwa pahala. Mtume akaumwa, uchawi ukampata kwa kuchukuliwa nywele zake. Mtume, unaona anasema sauti pale na masheikh wasomi wako hapa, ni hadithi sahihi na ni tukio la kweli. Mtume alirogwa baada ya maadui kuchukua nywele zake zikaenda kuzikwa kwenye kisima. Mtume akarogwa, na aliyemroga mtume alikuwa anaitwa ni Myahudi, alikuwa anaitwa Labidi ibn al-Asam. Huyu ni Myahudi ambaye alilipwa hela ili amroge mtume, na mtume ameumwa miezi 6. Anasema Bibi Mtume ananiuliza hivi, nimeshakula? Ananiambia umeshakula ya Rasulullah. Ilikuwaje sasa? Imepita miezi 6 Mtume amelala, siku moja ndo anaota ndoto, wamekuja malaika wawili. Mmoja akasimama miguuni, mwingine akasimama kichwani. Huyo wa miguuni anamuuliza wa kichwani, umeona nini kwa Muhammad? Anaambia ninachokiona ni uchawi, amerogwa. Karogwa na nani? Karogwa na fulani. Uchawi uko sehemu gani? Uko sehemu fulani. Basi twendeni tukachukue. Mtume aliposhtuka akamwambia bibi Aisha, alhamdulillah, tiba yangu Mwenyezi Mungu ameniletea. Takbiri. Akawaita maswahaba, nendeni kwenye kisima cha Banu fulani, toeni maji yote kule chini, kuna kitu mtakikuta, kileteni. Walipoenda kufunua kweli wakakuta chupa fulani. Kufungua ile chupa limefungwa mafundo 11. Zile nywele za Mtume ziligawanywa kwenye mafundo 11, alafu zikafungwa na uchawi, ndio akaanza kuja madhara. Ndipo ziliposhuka aya sura, unaona sura mbili hizi zenye aya 11, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, moja na aya 5, nyingine na aya 6. Kile kisomo aya anafungua. Sasa kama Mtume amerogwa kwenye athari yake, mimi na wewe itakuwaje? Nini madhara? Ukiota sana ukiwa unaota sana wewe ni mtu ambaye uko makaburini, unaota umekufa, lazima hata katika maisha yako wewe utakuwa ni mtu wa mitihani. Kuna watu wako hapa wallahi nakwambia, akipata shilingi 50,000 hapati nyingine mpaka ile 50,000 ndani ishe. Nasema uongo? Yaani sasa amepata 50,000 basi hatopata nyingine mpaka ile fanye nini? Lakini kuna wengine kama mtoto kama akiwa hana hela ndani, hakuna hata tatizo moja atakalipata, wala watoto hawataumwa, ndani tu hakuna hela. Lakini akishashika hata 300,000 matatizo yanasongamana, mara mtoto anaumwa, mara amevunja kioo. Haya ni matatizo ya uchawi unaoitwa taathirul kharijia. Lakini wengine unamkuta mtu amesoma, kila anapopeleka vyeti vyake kutafuta kazi, vyeti vizuri anafukuzwa, mwingine akipeleka anapata. Yote haya ni madhara ya uchawi. Lakini sisi Qur'ani imetufundisha namna ya kutatua changamoto hii. Semeni inshallah. Sheikh Abu Jadawi amewaletea kitu kinachoitwa maawa. Tuliwahi kuitoa hapa siku za nyuma. Maawa ni aina ya kombe, sio kombe ulizozizoea. Hii ni kombe ambayo kabla ya kuitengeneza inatakiwa upate vitu vingapi? Vitu vingapi? Vitano. Vitu vingapi? Vitano. Naomba unisikilize, lazima upate vitu vitano ndio utatengeneza maawa hii. Na maawa hii ukija kule Mwanza kwetu utakuta bei yake ni shilingi 20,000 chupa moja. Hapa Kahama iliwahi kuleta kutaka kuvunja ndoa hapa nilipoitoa, watu wanakumbuka. Alikuja mama mmoja akasema, Sheikh, hii mawa yako kama inaweza ikamkamata mchawi. Qurani, kwa sababu mawa yenyewe inaandikwa na Qurani, Qurani inamkamata mchawi vizuri tu. Qurani inamkamata mchawi vizuri tu. Mtume aliwalaza watu tu kwa kusomea mchango wa jana, min baini aydihim sadda wa min khalfihim, watu wakalala. Kwa nini sasa mchawi asikamate na Qurani? Sasa yule mama akaja akasema, bana, mimi mume wangu nahisi ni mchawi. Mtaa mzima wanamlani ni mchawi, lakini mimi nalala naye, mbona simuone na wanga? Nataka nione. Nikamwambia mimi huyo mtu simtaji kwa sababu sisi hatutaki kuleta fitna. Maana kuna mtu mwingine ni mbea mpaka amjue, simtaji ngo. Nikamwambia basi usijali, chukua imao, ukienda kulala paka matundu 7. Mwanadamu alokamilika na matundu mangapi? 7. Tuhesabu ili usisahau. 1, 2, 3. Sawa? 4, 5, 6, 7. Sitaji ngo na akili timamu vile vile. Nikamwambia yule mama nenda kapakae hapa hapa Kahama. Akaenda akapakaa. Siku tatu anakuja anasema, shehe, anamwambia Dr. Sule mle ndani. Dokta, navunja ndoa. Kwa nini? Mwite kwanza mkongo. Nikaenda mle ndani. Anasema nilivyopaka ile nimemuona mume wangu anasimama amevaa mangozi. Anaenda ukutani kuchukua mkoba ambao mimi sijawahi kuuona. Yaani utafikiri mkoba uko katikati ya ukuta. Yaani amepeleka mkono, anachukua mkoba, akatoa shanga nyingi, akajipaka vitu, akaondoka. Nilitamani kupiga kelele. Sitaki ndoa. Nikamwambia huko hujamsaidia. Ukisema umuache, haujafanya nini? Haujamsaidia. Ni kuenda umuite tuzungumze naye, akikubali tuue. Aliletwa hapa na tukazungumza naye, akasema yeye hana namna ya kufanya kwa sababu ni urithi alirithishwa na babu yake. Yaani babu yake alikuwa ni mchawi, babu yake alipokufa akapewa baba yake, baba yake alipokufa akapewa yeye. Kama tunaweza kuua tuue, shughuli ikawa hapo. Daktari anamwambia wewe ndio mkuu wa kituo hichi, chukua uchawi uletewe uue. Akasema nani? Nani auwe uchawi? Tutaenda kuua huko. Kilichoendelea sitaki kusema, sema la ilaha illallah. Sasa mawa hii inatengenezwaje? Mawa hii inatengenezwa kwa vitu vitano. Kwanza, kabla ya kuandika Qur'ani yenyewe, kabla ya kuitengeneza lazima upate maji ya mvua.
Ya mvua sio tu yanadondoka kwenye bati au kwenye mti, uyakinge yakiwa yanatoka juu bila kupita sehemu yoyote. Yaani mfano kama hapo unakinga chombo, yale maji yanaingia. Mungu ameeleza kwamba hakika maji yanayotoka mawinguni ndani yake yana baraka. Maji yanatoka mawinguni ndani yake yana nini? Yana baraka. Na nyinyi mnajua, na Allah amesema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas wama anzala Allahu minas samai min ma' fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Maana ardhi huwa inakufa, ardhi ikisha kufa inakuwa haina uhai. Mvua inapokuja ardhi inafanya nini? Inapata uhai. Dawa yoyote utakapoitumia kwenye maji ya mvua, lazima vilivyolala katika mwili wako viamke. Kama nyota yako ilififia itawaka. Kama watu walikuwa wanakuchukia watakupenda. Kama maadui zako walikuwa wanakusambaratisha, utakwenda kuwa mfalme mbele ya maadui zako, kwa sababu kazi ya maji ya mvua ni kuamsha vilivyolala kama ambavyo inavyoamshwa ardhi. Baada ya maji ya mvua, jambo la pili, yanaingia maji yasiyopigwa na mwanga wa jua. Kuna maji ambayo hayapigwi na mwanga wa jua wowote. Maji haya hutumika kama kiungo, na hii na maji haya sisi wanadamu hutumia kwenye chakula kama kiungo, yani kuunganisha baina ya kitu na kitu. Biashara yako imelala, unapounganisha hii unakwenda kujiunganisha na biashara yako. Milango yako ya mali imefungwa, ukitumia maji haya unakwenda kujiunganisha na milango yako ya mali. Ni maji gani? Ni maji ya madafu. Msioni watu wakisoma dua wanakuambia leta nazi, leta nazi, usioni kama wajinga. Maji ya madafu ni maji. Ukitazama dafu, sisi nazi tunaitumia kwenye viungo. Kuna mtu ukimpikia mboga bila kumwekea nazi ni ugomvi, kwa sababu nazi ni kiungo. Maji yake ni kiunganishi baina ya maisha ya mtu aliyoharibika na kuja kuwa mazuri. Ni maji ambayo hayapigwi na mwangaza wa jua toka yanapoingia kwenye dafu mpaka naisha. Maji namba mbili tunayaweka ndani. Lakini namba tatu, lazima uwe na maji ya kisima. Huwa tunachukua maji ya kisima kinachopatikana Manga Pwani. Samaki huyu ana mambo mawili. Jambo la kwanza, anatoa mafuta ambayo hatuna. Mafuta hayo ukiyapata kwa mtu mwenye stroke, ameanguka stroke, ukimpaka nusu saa baadaye anasimama kwa idhini ya Allah. Mafuta haya ukimpaka mtu ambaye ana matatizo ya kuanguka kifafa cha kurogwa, hakai hata siku nne. Mafuta haya ukiyapata ukamwekea kwenye uji, mgonjwa wa bawasiri ndani ya siku nne anatembea, bawasiri na katika katika. Mafuta ya Elsikamiliu nusu lita, nenda Dar es Salaam inauzwa 240,000. Sisi hatudili na mafuta. Tunapotaka katika mawa tunadili na kitu kinachoitwa alkandias. Samaki huyu kichwani kwenye ubongo wake ana unga, ule unga ndio unaitwa alkandias. Tunapoupata ule unga, ukiuweka kwenye maji unayayuka. Unga ule ni dawa moja kubwa sana dhidi ya uchawi, dhidi ya vitimbi, dhidi ya fitna. Kwa na wenyewe tunauweka. Tukishaweka hapo, tunakuwa tumekamilisha mchanganyo wa mawa. Sasa tunaanza kuandika ile zile aya za Mwenyezi Mungu. Hii Qur'an unapoiona, sio kila aya, kila aya ina mahala pake. Ndio maana unakuta mtu anawangiwa amekazana kul huwallahu ahad. Hii kul huwallahu ahad ni aya ya tauhidi. Mchawi huyu angekuwa anaijua tauhidi asingewanga huyu. Zipo aya zinaitwa ibtali sihiri, ndizo ambazo unatakiwa umsomee mtu unapowangiwa. Mtu anawangiwa sabih isma rabbikal a'la. Hii aya ni ya kumtakasa Allah mbele ya watu wasiomwamini Allah. Huyu ni mchawi, Mwenyezi Mungu ametuwekea ibtali sihiri. Zipo aya kama hizi watabau matatu shayatin na kuendelea na zingine na zingine. Sasa ndani ya Qur'ani tunaanza kuandika aya. Kwa mfano tunasema tunaanza na ibtali sihiri, zinachukuliwa zile aya za ibtali sihiri zote zinaandikwa. Zikishaandikwa panafungwa. Tunasema nini tena? Tunasema hapana, tunakwenda kuchukua labda nuksi na mng'ao kwa watu wanaotaka kwenda wapate sharafu mbele za watu wao. Na zile ibtali siri tukiandika, tunaandika maneno niliyokukaribisha na unyofoa uchawi wa kila mchawi, mpaka tunasema ya ma'shara aljinni wal insi wasahara washayatin abtaltu sihrakum, nimeunyofoa uchawi wenu. Tena tunataja hata kama ukiwa kwenye mawe. Tukishakamilisha ndio tunakuja kuandika sasa aya ya mwisho ni mvuto wa kimapenzi. Wale ambao kwenye mapenzi hawaonekani, kwenye mapenzi hawaonekani. Lakini sio mapenzi tu, watu hawakuoni. Ukiweka biashara watu wanapita, ukichukua biashara ukifanya inaenda. Koga aya hii utakuja kuniambia, semeni inshallah. Aya hii ni aya moja tu inapatikana katika sura Yusuf. Nyinyi wote mnajua Yusuf alitaka kubakwa na mwanamke alikuwa anaitwa Zuleha. Kumbe na nyinyi mkipendaga mnachanganyikiwaga vile vile. Yusuf alitaka kubakwa, nimalizie hapo. Yusuf alitaka kubakwa na Zuleha, ilikuwa Zuleha alipotaka kumbaka Yusufu alimpenda, habari zikasambaa mtaani, masokoni. Zile habari ziliposambaa, Wakaanza kumcheka Zulekha. Zulekha, mwanamke kama wewe unataka kubaka mtumishi wako? Maana wale walikuwa Yusuf ni mtumishi, sisi hatuwezi. Yule mwanamke akauliza, hivi nyie huyo anataka kumbaka mmeshamuona kwa macho au mnamsema tu? Ah, unajua tena wanawake, kababu wewe, hata tukimuona kwani ana uso wa almasi hatuwezi. Zulekha akasema sawa. Akaandaa mahfal fupi pale nyumbani, akanunua nyanya, vitunguu, akawaita wale wanawake walikuwa wanamcheka waje wamsaidie kukatakata nyanya na vitunguu. Wakati wameshika wanakatakata nyanya na vitunguu, kumbe Zulekha amekwisha muandaa Yusuf. Alichofanya akatoa sauti tu, ya Yusuf, e Yusuf, ukhruj alayhinna, hebu watokee. Qur'an inasema falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Anasema falamma ra'aynahu, kwanza walipomuona, akbarnahu, walimtukuza, wakawa wanamshangaa. Kule kumshangaa wakasahau kwamba mikono yao imekamata kisu na kile kisu kitachana mikono yao, wakawa wanakata nyanya mpaka mikono yao, habari hawana. Huku wanasema hapana, huyu sio mwanadamu wa kawaida, huyu atakuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa mtu atakayetumia kombe lililochanganywa mchanganyo huo ukawekwa kwenye maji hayo, kisha likaandikwa kombe hili kwa aya hii, atakwenda kutukuzwa na kila mtu, atakwenda kuwa mfalme mbele ya adui yake yoyote, atakwenda kupendwa na kila mmoja. Kwa mfano mzuri, alhamdulillah, nimenunuliwa vyombo juzi. Sheikh, unajua nimeletewa zawadi ya vyombo seti nzima. Huyo mama yuko Omani na simu yake ninayo hapa, maana kuna watu wa uwabishi. Wakati mwingine tuseme wa amma bi ni'mati rabbik fahadith. Hizi tiba tu tunasema namna zinavyowasaidia watu. Kachukua hii kombe yetu pale kwa Sheikh Abu Jadal, mimi nikampa, nikamwambia kile Omani itafikaje? Akasema kuna kijana wangu anakuja, mtumie Dar es Salaam. Tukaituma Dar es Salaam. Mama yule alikuwa na tatizo. Tatizo alikuwa nalo, mume wake alioa bi mdogo, na nyinyi mnajua kama bi mdogo. Samahani, sio bi mdogo wa Dr. Sule, nimesema tu mabi mdogo. Wanakujaga na ndundu na mikwala mingi sana. Lakini kamkuta mwenzako wametafuta na mume na wote ni Wazanzibari. Lakini imefika mahala yule mwanamke haonekani wa maana mbele ya mume wake. Kanyang'anywa mpaka nyumba alikuwa amejengewa Zanzibar. Hicho ndio kilikuwa kinamuuma, kwa sababu ile nyumba alikuwa amehifadhi wazazi wake. Mwanaume kamchukia mpaka nyumba kamnyang'anya. Kahangaika sana. Tunaongea naye kwenye simu, anasema narusha hela mnitumie hiyo kombe, huenda Allah ananijalie hiyo kombe mume wangu akarudi kwangu. Kaitumia ile kombe ndani ya wiki mbili, mambo moto moto. Sio nyumba tu alirudishiwa Zanzibar, kajengewa nyumba sasa ya wazazi wake. Acha ile alirudishiwa wazazi wako na kuja wajengea. Hapa na kuhadithia kwa kifupi. Akanipigia simu akaniambia, Sheikh, mnataka nini niwafanyie zawadi? Tukamwambia sisi tuna vyombo vya kufanyia dawa. Katununulia seti nzima vyombo vya milioni 7. Hii ni kwa sababu ya mawa. Allah. Mawa hii nimewaambia kula kwetu huwa ni elfu ngapi? 20. Lakini hapana, sisi hapa hatutafanya hivyo. Tutaweka bei rafiki ambayo kila mtu atafanya nini? Mbona mnasikitika? Atafanya nini? Lakini kwa wale ambao wenzangu mna tatizo la joto mwili, kuna mtu unakuta anaweza akapigwa na jua hatoki na jasho hata kidogo, au unasema uongo? Yaani kama wewe hivyo, yaani unapigwa jasho haitoki. Sasa ukimtazama mtu wa hivi, kwa kuwa mwili wake haufui joto la kutosha, kwa sababu ile joto ina limit maalum, mambo akina Dr. Sule, haitakiwi kubwa wala haitakiwi kuwa ndogo. Sasa inapokuwa ni ndogo, hata performance yako katika tendo la ndoa itakuwa ni ndogo, kwa sababu joto ina mchango mkubwa kwenye safari ya kwenda Mwanza na Tabora, sababu unatakiwa ukizingiza zile gia zingia. Tumia hii mawa, semeni inshallah. Kuna nini? Kuna hicho kitu kinaitwa alkandias. Hiyo ni dawa kwa wale ambao wana tatizo la kufuliwa mwili wao hauna joto la kutosha. Hiyo ni dawa. Lakini wanawake ambao mna matatizo, naomba mnisikilize, kuna mashehe hapa, nitatumia lugha ya adabu. Kawaida ya nyumba, mlango ule unapofunguliwa mara kwa mara, kuna kitu wanaita mbawaba, si mnaelewa? Mlango ukifunguliwa mara kwa mara, mbawaba zinafanya nini? Zinafanya nini? Nazungumza kwa lugha ya adabu kwa sababu kuna watoto wa Mama Samia hawajalala. Na hao watoto hao wallahi mwe mnawalaza mbali hao watoto wana akili. Mimi nashangaa siku hizi watoto mnawalaza vyumba, mtoto wa miaka 9 unalala naye, siku moja utapata aibu mbele ya wageni. Muulize yule mzee wa Buguruni. Ana watoto wawili, mmoja anaitwa Juma, mwingine Kasimu. Kasimu ana Juma ana miaka 9, Kasimu 3. Mzee ana uwezo wa kupanga vyumba viwili, kachukua chumba kimoja kuweka kapazia. Akasema huyu Juma miaka 9 hata anzingui. Wakawa wanalala na Kasimu upande wa pazia na mke wake. Sasa usiku wameanza mazoezi. Nasema lugha ya adabu. Wameanza nini? Mazoezi. Sasa unajua mazoezi ya kukolea, jasho itaanza kutoka, unasahau.
Mzee kusukuma mguu uwanjani, kampitia Kasimu chini chini. Juma kule kaamka, anamuita mdogo Kasimu, watakuwa kutoka huko njoo huku. Kasimu anasema sitaki. Toka huko, hao ni hatari, vita yao ni nzito. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo mwanamume yeyote, hasa wanaume, mwanamume yeyote, Mtume anasema wala sio aibu. Simu wanawake wa Kiansari walikuwa wakiuliza maswali kwa Mtume. Mmoja alienda akamwambia Rasulullah, ana mraatun khaiba kaifa atataharu biha, mimi mwanamke ambaye niko hedhi nitajitwarisha vipi? Haya maswali nyinyi hamwezi kuwauliza masheikh, mtaona haya, lakini wanawake wenye dini wanajua dini haina aibu. Kwa chukueni maawa hii, japo sijataja bei, itakwenda kuwasaidia katika upande huo. Wanawake nimesema mbawaba, mmenielewa? Mlango ukifunguliwa mara kwa mara, mbawaba zinafanya nini? Zinaregea. Na mbawaba zikiregea, mvua ikinyesha, manyunyu yanafanya nini? Yanaingia. Raha ya nyumba, ukipiga deki asubuhi, unapiga tena deki siku gani? Kesho. Lakini kuna vyumba ukipiga deki asubuhi, ukitoka tu mme asipovaa gambuti ameroa mpaka nguo. Sijui mnanielewa? Ila nikandiasi humo itafanya ule mlango ujiminye, ujirudishe mahala pake. Sijui mnanielewa? Na haya mambo ya milango yanachangia kufanya wanaume wasiwapendi. Mimi nawapieni hapa kwa tunaona hapa hamna mtu asiyependa mwanamke, hata huyo, hata shehe, ila shehe anapenda, mashehe wanataka walale. Ukisikia mtu anasema mimi na mwanamke mbali mbali, huyo mgonjwa huyo mpelekeni hospitali. Mtume Mungu mwenyewe anasema zuyina linnas hubu shahawati minan nisa. Na Mtume alikuwa akimwona Aisha anasema hubibuni ilayya min ad-dunya nisa tayyiba wa ja'atu dunya, na maneno mengine. Wewe unasemaje mpendi mwanamke? Kwa hiyo sasa mawa hii kwa ajili ya Allah tumekubaliana tutatoa kwa shilingi 20,000. Tulikuwa tunataka tufanye 5,000, lakini pia tumeona mazingira ni magumu ya watu, tunasema ni 2,000. Lakini ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mbona mwitiki shilingi ngapi? Lakini dozi ya mtu mmoja ni chupa ngapi? Tumeona tukiweka 5,000 dozi chupa mbili, maana mtu atakiwa kuwa na shilingi ngapi? 10,000. Hatutaweza. Maana mtu atakiwa na shilingi elfu ngapi? 4 ni dozi ya mtu mmoja. Zitapatikana hapa hapa leo leo, semeni inshallah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.